Well, natumaini uko poa kabisa na weekend yako ilienda bomba kabisa. Nikukaribishe basi kwa siku nyingine tena ndani ya wasaa mwingine kwenye YouTube channel yetu. It's a Blue Monday. Say Jumatatu ndo hii imeanza, work days, watu tunaanza kuchakarika na kutafuta riziki huku na kule, kutokana na kwamba rais wetu kasema tupige kazi, tuendelee kupiga kazi wala tusikae nyumbani tikisa corona. Hope natumaini kila kitu kitakaa sawa sawa kabisa. Kikubwa tu tuendelee kuchukua tahadhari, usione kwamba kupo kimya, watangazi vifo, watangazi nini, basi ukaona corona imeisha. Hapana, hii vita bado tunayo, hivyo tuzidi tu kuchukua tahadhari na kuendelea kuomba. Hope soon kabisa mambo yatarejea kuwa kama zamani, ule woga na hofu wote utatoweka. Anyway, kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia habari zetu kadha wa kadha. Kama hujasubscribe sasa unakosa vitu vingi sana sana. Shukrani kwako kwa wewe ambaye unaendelea kutusupport kwa kucomment, lakini vile vile kwa kushare na vitu vingine kama hivyo. Nikukaribisha boss, na right now nimekusogezea story fulani hivi amazing kutoka kwenye familia ya Tanasha Donna. Tanasha Donna unajua bana, sasa hivi yuko Bennett sana na mtoto wake, kama alivyosemaga vile awali kwamba yani mambo ambayo ameapa kipaumbele sasa hivi ni familia yake, mziki, lakini vile vile na mtoto wake na mambo mengine kama haya. Kwa haya mengine yote haya sio sehemu ya maisha yake. Ndio hivyo sasa anaendelea kusema. Kuna watu wengine baada ya kutoka kule kwa Diamond alikuwa anasema hivi, Tanasha kwa ujeuri wake amejifanya kumchukua mtoto, alivyokuwa Slay Queen yule, alivyokuwa kama ya hivi ataweza kweli kumtunza mtoto? Kwa sababu pale tu Mbezi ama pale kwenye mjengo wa Diamond, mtoto most of the time alikuwa anaonekana yuko na bibi yake ambaye ni Mama Dangote, wala yeye alikuwa wala yani alikuwa kwenye malezi ya mtoto hapana. Ni mara chache sana unaweza kumkuta yupo na mtoto, lakini mara nyingi alikuwa naye anashinda naye bibi yake ambaye ni Mama Dangote. Sasa kaamua kumchukua kweli, haya mambo yatakuwaje kwaje huko Kenya, sijui Nairobi Kenya huko anapoenda huko kwao, je, mtoto ataweza kumtunza kweli, ataweza kumlea vizuri na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kusema ni Tanasha bora hata ungemwacha huyu mtoto. Ila Tanasha alimchukua mwanae kwa sababu akiamini kwamba hashindwi kumtunza mtoto wake wala hashindwi kumlea mtoto wake. Najua wapo wengi sana ambao mnajiuliza maswali kwamba je, Tanasha anamlea mtoto wake yeye mwenyewe ama ni vipi? Sasa basi nimekujia na majibu ya maswali yako kwamba mtoto wa Tanasha bana, kumbe anakula bata kwa nyanya yake, yani kwa bibi yake na Tanasha Donna. Sijui umeelewa vizuri. Yani huyu Naseeb Junior hayuko kwa Tanasha Donna. Inaelekea kuna kipindi tu huwa Tanasha labda anaendaga tu kumtembelea au anakuaga naye, lakini ni mara chache sana. Lakini sasa hivi ametuthibitishia mwenyewe kwenye Insta story yake kwamba mwanae yuko kwa nyanya yake, na anatamani sana kurudi nyumbani kwa namna moja au nyingine. Alituma hiyo kwenye Insta story yake akaandika my munchkin, yeah, muita munchkin, at his great grandmother saying mama I want come home. Yani kwamba huyu mwanae yuko kwa great grandmother wake ambaye ni nyanya yake, anasema eti mama, nahitaji kurudi nyumbani, nataka kurudi home. Yani maana ile pose alilokaa ni kama design fulani hivi anataka kulia kwamba amemiss mama yake na vitu vingine kama hivi. Kwa baada ya hii tu ndio tukapata kufahamu kwamba kumbe Tanasha hayuko na mwanae, mtoto yuko kule kwa nyanya yake. Kwa nini sasa Tanasha akai na mtoto wake? Au ndo vile alimpeleka kwa kuwa huku anakuwa hapati muda mzuri wa kukaa naye. Kama unavyojua Tanasha ni mtu wa mambo mengi. Sasa hivi kila siku anasaini mikataba ya madili, yani ku brand ambassador na vitu vingine kama hivyo, mara yupo huko kwenye mziki, mara yupo huko. Kwa unaona kabisa kwamba hapati muda mzuri wa kukaa na mwanae na vitu vingine kama hivyo. Na kule Mbezi ama alipokuwa kwa Diamond, mara nyingi akiwa kwenye shughuli zake mtoto alikuwa anabaki kwa bibi yake. Kwa hiyo huko nako akaona bora ampeleke huko kwa nyanya yake, labda ndo anaweza akakaa vizuri na vitu vingine. Sasa hii bana, kwa upande wa Mama Diamond wanakosa vitu vingi. Kama walizani kwamba Tanasha anaweza akamfanya mwanae sijui awe vipi vipi, au ndo vile wengine wanaita kubemenda, kwamba unajua mtoto usipompatia matunzo mazuri kutoka kwa wazazi ama ukamfanya hiki na hiki, alafu sasa huyu mtoto bado ni mdogo, bado ananyonya, alafu Tanasha kampeleka huko, sasa inakuwaje kwaje hapa? Najua haya ni maswali ambayo watu wengi sana sana wanajiuliza kwamba Ni kwa nini Tanasha anasema mtoto yupo kwa nyanya yake, na ni kwa nini anasema kwamba mtoto anatamani kurudi nyumbani, yani kwamba mom, I want come home, yani nataka kurudi nyumbani, kwamba ya maana Tanasha haishi na mtoto wake. Na kwa nini Tanasha haishi na mtoto wake? Kwa sababu mtoto ni mdogo bado, bado yani hajafikia kikomo cha kunyonya. Kama unavyojua mtoto kunyonya anatakiwa anyonye sana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mazingira ya Nasi msielewe, ni Mungu tu amsaidie katika ukuaji wake, ila amepitia changamoto kadha wa kadha, yani amepitia changamoto ambazo kama akiwa mkubwa akipata kugundua hivi basi itakuwa ni kitu ambacho kitamuumiza sana katika nafsi yake, kwamba mimi kumbe nimepitia vitu kama hivi, kumbe sikunyonya sana, kumbe na vitu vingine kama hivyo. Lakini hata vile vile kwenye ukuaji wa mtoto huwa inakuwa hakui vizuri anapokosa vitu fulani hivi kutoka kwa mama na baba. Lakini sawa, baba yupo, upo na mama sasa hivi, na mama naye ndo hivyo, haukai naye muda mrefu, hivyo unampeleka kwa nyanya yake, mara yupo kwa bibi yake, mara yuko kwa nani, wewe mwenyewe unakuwa unaendelea na issue zako, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi. By the way, inaweza ikawa sawa, labda huenda hana mtu wa kumwachia mtoto, na vile vile yeye kama unavyoona ni single mother, yani ni kwamba ni kidole kimoja tu ndio kinachofanya nini, kinachomsaidia, yani kwamba hapati support kwa upande mwingine wa baba wa mtoto, ni yeye tu mwenyewe, kwa hiyo inabidi achakarike. Kwa hiyo akisema akae tu na mtoto nyumbani, je, watakula nini? Mtoto atamtunzaje? Labda hii ndio sababu iliyomfanya Tanasha apeleke mtoto huko na yeye mwenyewe kuwa huku. Najua baada ya kuisikia hii habari upande mwingine huko Mama Diamond, najua kuna vitu ambavyo watavigusia gusia au na wao watashangaa kwamba huko kujishaua kote kumchukua mtoto, kumbe wewe mwenyewe kumtunza uweza na vitu vingine kama hivyo. Lakini ndo hivyo bana, hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu maisha ni kuchakarika. Sasa kukaa nyumbani hivi kusema kumwangalia mtu mtoto alafu ana uwezo wa kwenda kumpeleka sehemu fulani kwamba akakae huko yeye aendelee na issue zake, inakuwa kidogo afadhali ameona yeye kwake itamsaidia. Haya ni majibu ya maswali ambayo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza huko awali kwamba Tanasha kweli anaweza kulea mtoto. Tanasha umemchukua mtoto, kwa nini usingemwacha huko huko ili babake aweze kupambana naye? Au ndo vile uliogopa kwa sababu kipindi kile story kubwa ilikuwa ni kwamba mtoto yule alikuwa sijui atolewe kafara, sijui mara sijui nini, labda yeye mwenyewe Tanasha ndo akaogopa akasema hapa nikimwacha mtoto wangu anaweza akafanya kitu mbaya, kwa bora tu nipambane naye hata kama malezi siyajui, hata kama nini. Watu wengi sana alipojifungua Tanasha walikuwa wanasema Tanasha hivi kweli unaweza kulea mtoto wewe? Tanasha hivi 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 na hivi. Watu wengi sana walikuwa na kuna kipindi fulani alikuwa akipostigi picha yuko na mtoto wake, anacheza na mtoto wake, mara nyingi yuko kifuani pale anamnyonyesha, watu wanasema kumbe unaweza kuplay part yako kwa mtoto, kumbe unajua vile. Lakini ukimwona yupo kwenye muziki huko wanasema yani wewe umwache mtoto nyumbani alafu sio unajua vile waja hawakosagi maneno ya kusema kumhukumu mtu ama kuingilia katika privacy yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi mashabiki wakiona kitu kama hiki ama hiyo familia nyingine upande mwingine wakiona kitu kama hiki, najua kuna vingine ambavyo vitazuka, though ni jambo tu la kawaida. Mtu unatakiwa uendelee na maisha mengine, unatakiwa uendelee kutafuta pesa na vitu vingine kama hivyo. Wengine watasema mbona Zari hawaachi watoto wake, mbona Zari na vitu vingine kama hivyo, mbona Zari anaishi na watoto wake. Zari ni mtu ambaye ana pesa na mayai kibao pale nyumbani ambao anaweza kumsaidia kulea watoto wake, na ndio maana anaenda zake huko, lakini muda mwingi sana anakuwa na hivyo, yani unaona kabisa yeye mwenyewe mara nyingi sana huwa anapenda kukaa na watoto wake, ni tofauti na huyu Tanasha. Sasa sijui bado hataki kujionyesha onyesha sana kwamba ana mapenzi kweli na mtoto wake, ama kuna vitu ambavyo anavihide. Mimi sielewi, kwa sababu huyu mtoto hata awali tulikuwa tunaona kabisa kwamba sura yake ilikuwa inapenda sana kufichwa, yani mama yake alikuwa akimpost anaificha sura, lakini sasa hivi tunaona anamuonyesha. Sasa sijajua hapa ni kitu gani ambacho huwa anakificha ficha, labda hata kwa habari hii kwamba hataki kuonekana na mtoto mara kwa mara, kuna kitu ambacho anakihide. Mimi sielewi na sijui mtazamo wako kwako utakuwa ni vipi, ila ndo hivyo bana. Kumbe huyu mtoto wa Tanasha haishi naye, yupo huko kwa nyanya yake. Sasa sielewi kama ni huko huko Kenya, sielewi kama ni nchi gani, mimi I don't know, ila ndo hivyo Tanasha bana haishi na Nasibu. Yeah, Niko Nasibu yupo huko, yeye yupo sehemu nyingine anaendelea na maisha yake. Yaani mtazamo wako ni nini? Nakupa huru ku drop comment yako, mtazamo wako hapo, maoni yako, lakini pia usisahau ku like na kushare kwa habari nyingine zaidi. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.